Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari katika ofisi za makao makuu ya mabaraza Chadema Kinondoni, ameelezea mkasa huo.
Lakini tokea wamenipakia kule kwenye gari hawakuwahi kuniuliza chochote ndani ya gari. Ila kuna mmoja nakumbuka aliniuliza, hivi Bibi Aisha, ulishawahi kufanya kosa duniani? Nikamwambia hapana, sijawahi kufanya kosa. Kwa hiyo nilivyofika kule, walivyoniweka kwenye hiyo sehemu ambayo ndo wamepanga kwa hiyo adhabu, maswali yao walikuwa wananiuliza hivi, ni nani walokutuma uchome vitenge? Mimi nikamwambia sikutumwa. Mimi ni kiongozi wa BAWACHA Taifa, kwa hiyo tuliorganize sisi BAWACHA Taifa na viongozi wetu wa mikoa tukafanya hilo tukio la kuchoma vile vitenge. Na tulichoma vitenge, lakini muelewe nazungumza, lakini nazungumza nikiwa kwenye kipigo.
Aidha, kiongozi huyo akaonesha majeraha yaliyotokana na kipigo hicho, ambapo amesema
Ni mwili wote uko hivi, lakini napenda niwaonyeshe hapa tu, lakini mujue huu mwili huku wote ndiko uko hivi.
kiongozi huyo amedai kuwa alipata fahamu akiwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Kile kipigo alichonipiga na vile nina njaa ukijumlisha na maumivu, nilipofika pale kwenye hicho kibanda, kilikuwa kibanda cha chips na bodaboda. Sikujua tena kingine kilichokuwa kinaendelea. Lakini wale watu walishtuka nadhani, kwa sababu nilikuja kushtuka niko Mwananyamala. Pale Mwananyamala nilipofika, inaonyesha walikuwa hawaoni chochote kutokana na mavazi ninayovaa.
Msemaji wa jeshi la polisi Naibu Kamishna David Misime katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema jeshi la polisi limepokea taarifa ya kuokotwa porini Aisha Machano huko Kibiti. Uchunguzi umeanza mara moja kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kutoa wito kwa wananchi watulie. Uchunguzi utatoa majibu sahihi ya nani na nini kilichotokea dhidi yake, sababu zake ni zipi, wahusika ni nani, na hatua zitachukuliwa kulingana na ushahidi utakapopatikana kwa mujibu wa sheria.